Kinga nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Rashid Kawawa atafuatana na Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma. Mheshimiwa Jafari Chega jiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kwa kuwapongeza Mheshimiwa mawaziri kwa kuwasilisha hotuba zao hapa zote mbili, Mheshimiwa Mwigulu na Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo. Mheshimiwa Mwenyekiti, la pili naomba niseme kiongozi mzuri hajitengenezei ubinafsi. Narudia, kiongozi mzuri yoyote duniani hajitengenezei ubinafsi, bali anatengeneza mambo ya kuleta mabadiliko chanya ya maendeleo kwa watu wanaoongoza na kuleta legacy. Sasa hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, imejidhihirisha kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote Tanzania, kwa kazi nzuri anayoifanya ya kutengeneza na kuwafikia wananchi wa kawaida vijijini, kuwatengenezea huduma za jamii, shule, afya, maji na barabara. Na anatengeneza legacy kwa kuwafikia wananchi wa kawaida. Leo anatengeneza shule, tumeona wote kila jimbo, mashule, madarasa yamejengwa vizuri. Anajenga vituo vya afya na hospitali. Mimi naamini kwamba ukitaka kumfikia mwananchi wa kawaida maskini kijijini, mpe elimu watoto wake. Ukitaka kufikia familia maskini kijijini, wape mazingira bora ya afya katika maeneo yao. Haya ndiyo anayoyafanya rais wetu Samia Suluhu Hassan. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, narudi kwenye hoja, kwenye swala la mpango ulio mbele yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, uchumi duniani unapodorora unaathiri pia taifa letu. Na tunaambiwa sasa hivi utaathiri upatikanaji wa fedha za mikopo, kupanda kwa riba ya mikopo huko duniani na uwezekano wa kupungua au kukosa misaada kutoka nchi hizo. Mheshimiwa, nchi hizo za marafiki zetu kihistoria ambao wamekuwa wakitupa misaada na mikopo, Marekani, Japani, Uingereza, Kanada, Ujerumani, Ufaransa, Italy, Hispania na maeneo mengine ya Ulaya, kiwango cha ukuaji wa uchumi wao kinatarajia kushuka kutoka asilimia 2.6 mwaka 2022 mpaka asilimia 1.5 mwaka huu 2023. Lakini utaendelea kushuka tena mwaka 2024 mpaka asilimia 1.4 ukuaji wa uchumi. Sasa haya yote lazima tuyatafsiri kwa kukaza mkanda na kujiimarisha katika kazi zetu na kuona mpango wetu huu unajielekeza katika kukabiliana na hali hii ya mabadiliko ya kudorora kwa uchumi duniani, hasa kwa nchi hizi nguli za magharibi. Na kwa kuwa tu hawa tumekuwa na mahusiano nao mazuri ya mikopo na misaada mbalimbali, na sasa inaonyesha riba kwao zimepanda za mabenki yao, lakini pia hali ya ukuaji wa uchumi wao umeshuka. Tuangalie, je, ni nini itakuwa athari yake kwetu sisi kama Tanzania? Lakini tukikopa pia kwa wakati huu, athari yake itakuwa nini kwa riba kubwa kwa nchi zile? Lakini mpango utuonyeshe maeneo yale ya misaada kutoka kwao tutakayokosa katika kipindi hiki yatatuathiri kiasi gani, na tumejipangaje kuziba pengo hilo la misaada ambayo tunaipata kutoka kwao. Lakini mimi ushauri wangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuongeze uzalishaji mali katika maeneo mbalimbali ya mazalisho ya kilimo, lakini bidhaa mbalimbali zinazoongeza thamani kuuza nje. Tuongeze thamani katika bidhaa mbalimbali. Mimi nitatolea mfano katika mazao haya ya Biashara ya kilimo. Lakini kutokana na muda nitalisemea moja la tumbaku. Tumbaku limekuwa zao ambalo linauzwa kwa dola. Mkulima kabla, kwanza ni zao la kimkataba. Mkulima kabla hajaingia shambani unafanyika mkataba wa ununuzi, na ununuzi ule ni kwa dola. Lakini zao hili pia likishanunuliwa kwa mkulima kwa dola linaenda kuwa processed. Tuna viwanda hapa vya kuprocess tumbaku, semi product ambao wanafanya blending ile tumbaku. Ikishafanywa blending, asilimia kadhaa kubwa inauzwa nje ikiwa imekuwa processed kiasi kwa kufanya blending, inauzwa nje kwa dola, lakini asilimia nyingine inauzwa ndani katika viwanda vyetu vya ndani, inatengeneza final product ambayo ni sigara. Nayo pia hiyo sigara inauzwa nyingi, asilimia kubwa nje kwa dola. Kwa sisi nchi yetu sasa hivi tuna uhaba wa dola na tunakazania sana tupate dola. Tulitizame sana zao hili. Zao hili ni zao la kimkataba, na kwa mwaka huu tu limeuza zaidi ya dola milioni 400. Takwimu zaidi sina za uhakika, lakini Bwana Mipango, waziri wa fedha, tafuteni takwimu vizuri. Tumeuza dola nyingi mwaka huu tumbaku, lakini mwaka huu pia msimu unaokuja tumeingia mkataba wa uzalishaji zaidi ya tani nyingi zaidi za tumbaku. Sasa ushauri wangu, ili zao tuliangalia kwa karibu sana, kwa sababu kama nilivyosema linauzwa kwa dola kwa mkulima, linapokuwa processed linauzwa kwa dola nje, lakini pia linapokuwa processed hapa na kupata final product, ile sigara nyingine kwa wingi zinauzwa nje kwa dola. Sasa tunachoomba tuliangalia hili zao katika uzalishaji wake. Leo hii zao hili mbolea yake inalipiwa ruzuku. NPK inatolewa, hailipiwi ruzuku, inauzwa kwa bei ya ghali 160,000 mpaka 70,000. Lakini mbolea nyingine yote ya mazao zinapewa ruzuku. Sasa ushauri wangu, serikali itoe ruzuku katika zao hili la tumbaku ili tuweze kupata dola nyingi zaidi. Tuweze kupata dola nyingi zaidi. Rais wa awamu ya 4 aliwahi kutuambia hapa bungeni, ukitaka kula lazima uliwe. Kwa hiyo hii hapa, haya madola yote niliyosema haya, ili tunataka serikali tuyapate mengi zaidi, lazima tuliwe, lazima tutoe ruzuku ya NPK kwa zao la tumbaku. Naomba mpango pia ujielekeze kwenye hilo. Lakini la pili, tunashukuru sana mpango hapo umetueleza katika aya ya 31 ukurasa wa 14, serikali mafanikio yale. Serikali imetoa ruzuku katika mazao ya kilimo, lakini pia ongezeko la uzalishaji wa mazao limeongezeka kutoka tani milioni 17 mpaka 20. Lakini pia mmeimarisha masoko. Mmeyasema wazi NFRA imenunua mazao. Tunashukuru sana, imenunua kweli na mazao mchanganyiko imenunua NFRA. Lakini serikali bado wakulima walikuwa wanawadai serikali bilioni 40. Na sasa hivi ni kipindi cha wakulima kwenda kulima, na kilimo kinataka maandalizi na maandalizi ni fedha. Kwa hiyo tunaomba sana serikali, naishukuru mpaka Ijumaa serikali imeshalipa bilioni 19 kwa wakulima walionunua mahindi na waliouza mahindi kupitia NFRA. Na sisi mkoa wa Ruvuma tunadai bilioni 9.9 na tumeshalipwa bilioni 4. Bado tunadai wakulima wanadai bilioni 5.9, bilioni 5 na milioni 900. Tunaomba serikali kupitia NFRA iwalipe wakulima hao warudi tena shambani waweze kuzalisha mazao yaweze kuongezeka. Kwa hiyo tunaomba sana hili mchukue. Lakini lingine, mipango yote hii tunayoifanya yote inahitaji usalama. Lazima eneo la usalama tulizingatie sana katika mipango yetu ya taifa. Tuhakikishe kwanza tunalinda mifumo yetu ya fedha. Eneo hili la usalama tuhakikishe tunalinda mifumo yetu ya fedha, kwani sasa hivi kumekuwa na ushamilishaji mkubwa sana wa wizi kupitia mifumo yetu ya fedha za serikali. Kwa hiyo lazima kuwe na fedha za ziada ambazo zitakuwa zinalinda wakati wowote kubadilisha mifumo ili kukabiliana na wizi huu wa fedha za serikali kupitia mifumo. Kwa hiyo tunaomba sana, uhalifu wa mifumo yetu ya fedha za serikali na mengine umeongezeka sasa hivi, ambao udhibiti wake Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa, naomba nusu dakika, ambao udhibiti wake, ufuatiliaji wake wa mifumo hii unahitaji teknolojia na teknolojia inahitaji fedha.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kwa hiyo lazima katika mpango huu lazima tuweke fedha za kulinda mifumo yetu kwa ajili ya usalama wa fedha za serikali na kulinda, kuzuia hawa wahalifu. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa.
Asante sana Mheshimiwa Vita Kawawa. Mheshimiwa Joseph.
Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.